A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Tupo kwenye darasa letu la tafsiri ya Qur'an. Aya yetu imo katika Suratul Baqara aya 152 ambayo tulianza mwaka jana, fadhkuruni adhkurukum washkuruni wala takfurun. Mwaka jana tukazungumzia fadhkuruni peke yake, na leo tumeianza sehemu ya katikati washkuruli, tunazungumzia mambo yanayohusu shukurani. Sheikh Dubai ya kupata ndio ile jana. Hana zimeisha.
Aya za jana zimeisha.
Na Sheikh Dubai utapata hii hapa ya kwangu. Tulifika mahala jana tukagawa karatasi mbili. Ya kwanza tukaieleza kuhusu jiwe, ya pili ndio hii ya leo.
Hizo zipo.
Zipo? Nipatie basi.
Na nyingine nimesikia.
Kama kuna mwingine hajapata hii ya jana, kitabu A'malul Qulub,
Naona ndio zimebaki zote.
zibaki mbili zimeisha. Nyingine ipo. Basi zinatoka tumo chini. Mpe Sheikh Abdul Wahab alikuwa unayo.
Ndio hiyo, ndio. Kuna mtu kanyosha.
Kitabu ni A'malul Qulub. Kitabu karatasi imetoka kwenye kitabu A'malul Qulub. Tunazungumzia ile jana kwanza, acha hii ya masala. Kwa tuko sehemu yetu ya 9 ya darasa letu la kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sheikh, samahani, unasema ni Amalul Qulubi ni hii au ni yale?
Naam. Angalia juu kabisa hapo, kushotoni kwako juu kabisa kushoto kumeandikwa A'malul Qulub. Ukurasa kwa kulia ni 436. Utaona ukurasa 436 kulia kwako ulikoshika huko. Kushoto kwa juu kabisa pameandikwa A'malul Qulub. Jamani, tuko pamoja? Tulizungumza kwamba shukurani, kumshukuru Mwenyezi Mungu ni ufunguo wa kufanyaje? Subhanallah, mmelala.
Miftahu likulli shay.
Darasa letu la jana ya mmelala. Ya 28 tulisemaje?
Ya 25.
25 inasemaje?
Miftahul Mazidi.
Miftahul mazidi ashukuru.
Ashu.
Ufunguo wa kuzidishiwa ni kushukuru. Ndio tuko hapo. Kama mjaelewa jamani, nasema tujaelewa. Sasa kwa sababu funguo ziko nyingi nyingi, tuzizungumze zote hizo ndio ziwe kama moja ya darasa letu la leo. Pale kumeandikwa asadisa, ndio katika hizo nilikuwa natoa hizo faida, umuhimu, daraja. Hapa nazungumza daraja ya 6 ya shukuru. Anasema maashukuri almazid. Umepaona hapo?
No.
Ndio ile waqad ja'ala Allahu. Sheikh Faturu hujapaona? Waqad ja'ala Allahu, kitabu nimekitaja hicho na kule tulishataja vitabu 10. Haya ambayo tunazunguka hapa kwenye darasa au ukichukua hivi vitabu hivyo kwa unasoma soma utayakuta kwenye vitabu tulivyosema hivyo 10. Labda zile sherehe sherehe ndio tunatoa katika vitabu vingine, lakini msingi tunatoa katika vitabu 10 hivyo. Waqad ja'ala Allahu, kwa hakika bila shaka Amejalia Mwenyezi Mungu Subhanahu, utakasifu ni wake. Nikienda haraka mnanirejesha. Waqad ja'ala Allahu, na kwa hakika amejalia Mwenyezi Mungu Subhanahu, utakasifu ni wake, likulli matlubi, kwa kila kinachotafutwa. Likulli matlubi, kwa kila kinachotafutwa. Likulli matlubi, kwa kila kinachotafutwa. Miftahan, amejalia nini?
Funguo.
Miftahan, amejalia nini?
Funguo.
Funguo. Kila kitu kina ufunguo wake. Kila kitu kina ufunguo wake. Amejalia kwenye kila unachotafuta kuna ufunguo. Yuftahu bihi, kinafunguliwa kitu hicho kwa ufunguo. Ayo matulubi, yani yuftahu matulubu bihi, yanafunguliwa kile unachotaka kwa ufunguo huo. Kwa ataanza kuzitaja hapo, fungua hiki na fungua hiki, funguo hii na fungua hii, funguo hii. Ameleta kwa mukhtasar, lakini funguo ziko nyingi sana. Jamani, tuko pamoja? Fajala miftaha salati, fajala akajalia Mwenyezi Mungu, fajala akajalia Mwenyezi Mungu miftaha salati, ufunguo wa kuifungua swala. Miftaha salati, ufunguo wa kuifungua swala ni nini?
الطهور.
Ni nini? Atahur, ni tahara. Tena amesema tahur, tahara safi kubwa, sababu kuna tahir, kuna taharu na kuna tahur. Ufunguo wa swala, fajala miftaha salati, ufunguo wa swala atuhur, ni udhu. Lakini tuhur, swala haifunguliwi na udhu peke yake. Hapa amesema ni udhu. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Swala inaanzia kule. Sasa ajabu yetu sisi ni kwamba tunatawadha udhu halafu tunaacha na vinavyofungamana na udhu. Ili ni tatizo. Moja ya kitu kinachofungamana na udhu, asiwaku. Inakuwaje Muislamu vipindi vyote vitano unatawadha, vyote vitano unatawadha, hupigi mswaki kabla ya udhu? Na kanuni ni kwamba mtu anayeswaki udhu, anayeswaki kabla ya udhu, akatawadha udhu, akija kuswali, huja malaika akaweka kinywa chake kwenye kinywa cha yule mtu, akameza herufi zote za Qur'an. Bibarakati siwaki, kwa baraka ya nini? Mswaki. Makosa yetu hayo. Lakini la pili, inakuwaje unatawadha udhu vipindi vyote vitano, huombi dua ya baada ya udhu? Huiombi. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Halafu Allahumma
Ja'alna min
tena
waj'alna min al-mutatahhirin waj'alna min ibadika as-salihin.
tena. Umeona hiyo dua inavyokuwa ni ufunguo wa swala, sababu swala yenyewe ni tahara. Swala ndiyo kitu cha watu wema. Waj'alni min ibadika salihin. Nakuja kwenye swala kule. Assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina. Kuna muunganiko kule. Tusiwe tu nakimbilia kuja kuwahi rakani sawa, lakini ukishachelewa umechelewa tu. Tawadha, fanya utaratibu mzuri.
Tahur ni udhu, lakini hiyo ni udhu wa viungo. Natakiwa ufanye udhu wa moyo. Sasa udhu wa moyo ni nini?
Natumia tahuri au tuhuri.
Na nitumie
Matumizi yake tunasema at-tuhuri au at-tahur.
tahur. Tahur, hata ukitawadha yale maji yawe tahur, yani tahuru yenyewe ni safi na anaweza kusafisha kitu, ndiyo maana yake. Maji yakiwa tahir ni juisi, ni soda. Tahir maana yake ni safi yenyewe, hayawezi kusafisha kitu kingine, ndio anaitwa tahir, ni yenyewe binafsihi. Lakini tahur binafsihi wa binafsi ghairihi. Haya ni mambo watu wafani wamo humu, yatatupotezea muda. Sawa? Kwa hiyo nagusia tu. Kwa hiyo maambiwa ufunguo wa swala ni tahuru. Hiyo ni tahuru ya maji ni nani? Lakini unatakiwa pia ufanye tahurul qalbi. Tahurul qalbi kwenye swala nini? Qad aflaha almu'minun. Kisha
Alladhina
khashi'un. Khushu'ul qalbi ndio tahara. Hii hapa anaposema ufunguo wa swala ni tahara, ni kuna tawadha. Lakini kuna tahara ya moyo. Uje kwenye swala ukiwa na khushu'i. Mwanachuoni mmoja amesema hiyo khushu'i inakusanya vitu vingi, ikiwepo na taadhim. Khushu'i pia ni taadhim. Ile swala unaipa ukubwa, umuhimu kwa ukubwa gani? Sasa kama simu yako umeiacha ina vibrate, umeiweka silent, hujazima, umeshindwa kufanya khushu, umeshindwa tuhurul qalbi, umeshindwa. Sio kwamba ile aya imewekwa tu pale. Khushu katika swala ndio tuhur, na ndio Mwenyezi Mungu huwa anaangalia. Ukifanya tu Allahu Akbar, Mungu anauchungulia moyo namna hii.
Msalie Mtume Muhammad.
Allah anaona hamna kitu. Hiyo Allahu Akbar inaishia hapo. Moshi mtupu. Kina akiona kuna jambo, kuna khushu inakwenda mpaka kwenye arshi kule inagonga pa, ila Allahu Akbar yako. Huo ni ufunguo wa kwanza. Hana yasema kama mtu akijaliwa, bwana ulisema darasa fulani, wewe una ushahidi wa maneno, njoo kama kitabu kiko karibu nitakuonyesha. Nitakuonyesha. Wa miftahul haji, wa miftahul haji, na ufunguo wa nini? Wa hija al-ihrami. Al-ihrami ni kuhirimia. Naweza kuhirimia nawaitul hajja lillah, nawaitul hajja wal umra. Wa miftahul haji, na ufunguo wa hija al-ihrami ni kuhirimia. Ni neno linatafsirika Kiswahili hivyo hivyo, lakini kuhirimia maana yake ni kujiziwia na vile vyote ambavyo vinavyobatilisha hija. Kwa hiyo utakuta kwenye swala tuna takbiratul ihram. Sasa mtu anatoa takbiratul ihrami, unawezaje kuiweka simu oni? Maana inazuia kila kitu. Hii huwa nalirudia rudia hili utaona kama ni dogo, lakini ni kubwa sana hiyo. Nimeeleweka? Wa miftahul birri, wa miftahul birri, na ufunguo wa wema. Wa miftahul birri, na ufunguo wa wema ni nini? Asidiqu, ni mtu anatakiwa awe mkweli, ni ukweli. Na huko nyuma tulishazungumza sidqu fil amal, sidqu fi nia, tulishasema aina za sidiki huko nyuma tulishazitaja. Wa miftahul birri, ufunguo wa wema. Ili mtu awe mtu mwema lazima awe ni mkweli, awe na tabia ya kusema ukweli.
Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Na kwa kweli tu. Nimeeleweka eh? Nishatoa visa vingi vya kweli na huwa napenda kile kisa cha yule mshenyakuni, nakifahamu nafikiri. Kina haja kujirudia. Ile mtu alitumbukia shoka kwenye kisima, akalia sana pale, na kipitia juu juu, nishakizungumza sana hichi. Akalia akalia, akatoka kiumbe kwenye kisima. We vipi? Mayubkika, unalizwa na nini we? Fasi shoka langu. Shoka mpini wa nini? Mpini wa mti. Alafu shoka lenyewe la nini? La chuma. Yule kiumbe akatoka ana shoka la namna gani? La dhahabu. Mpini dhahabu, shoka dhahabu. Hakadha ni kama hili. Qala la. Qis nafsaka. Jipime sasa wewe. Alafu mko porini kule, walikuwa porini hakuna mtu kule. Jamaa katoka na shoka la dhahabu, shoka lenyewe dhahabu inameremeta namna yule, mpini dhahabu tupu. Na shoka lenyewe ni dhahabu tupu. Wakati akatumbukiza shoka mpini wa mti na shoka la chuma. Jamaa anatoka na shoka ndio hili. Jamaa ambia hii sio hii. Jamaa anatumbukia kisimani tena. Jamaa anaangalia, huyu jamaa mbona hatoki? Bwana wewe mbona unanijalia hapa ni nini? Shoka langu, si nimekupa shoka, sio hilo. Kaingia kuvuka tena mara pili, akatoka na shoka jingine. Ilikoje? Na fedha. Mpini fedha, shoka fedha. Pima wewe hapo. Si ndio umeshatoka, maisha ndio yameisha hapo sasa. Hapo ndio umeshaukata. Na afu umeukata, afu na wewe umekatika na wewe. Kimeleta uongo. Sio hili. Akatoka na la tatu. La namna gani?
Na mpini mti,
Mpini mti, shoka chuma. Ni ile ambayo ndio ile hapo. Taqullaha wa qulu qawlan sadida. Mkifanya hivyo Mwenyezi Mungu atafanya mambo mengi. La kwanza yuslih, hata watengenezeni. Mafundi seremala humu wengi wamekuwa maskini mafundi seremala kwa sababu ya uongo. Humu. Mafundi garage uongo. Kisa kinafahamika hicho. Katokea, najua kilichotokea baadaye, akatokea mtu mmoja naye kutaka naye afanye vile. Na kisa kinafahamika. Kwa lazima tuwe wa kweli. Na ndio maana hata kwenye ndoa kina Sheikh Musa anasomea ile aya taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ukitaka wema uwe wema sio. Wa miftahul jannati, na ufunguo wa nini?
Pepo.
Ufunguo wa pepo. Wa miftahul jannati, na ufunguo wa pepo au tauhidi, ni kumwabudu Mungu peke yake. At-tauhidu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu pekee. Tunashindwa hapo, na mwabudu Mungu na simu. Wako watu kule kiyama watakuja maamali yao yatapimwa, maamali mengi kabisa. Ambia mpelekeni motoni huyu. Aenda motoni huyu, Watapigwa aya ile. Hawa ndio walikuwa wanamlinganisha Mungu. Kanu lirabihim ile wakanu lirabihim yajiluna. Kwani wanamlinganisha Mungu na kitu kingine, peleka kule sasa kwanza. Alafu najua kitakachofanya mizani iwe mizito ya mtu siku ya kiyama. Yaani umekwenda umeishiwa, kitakachokuja kusaidia ni nuru ya Mtume Muhammad. Nitakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, umati wangu sasa hali ngumu. Sasa mpenzi wangu atakaje? Ya Rabbi, najaa wangeokoa. Basi Mwenyezi Mungu ataambia nenda kaangalie mizani zao, unaziangalia tu hivi.
Ya mkihitaji kitabu mje hata kesho, hata leo. Lakini iftari ya leo ngumu kufuturu. Itakuwa ngumu kidogo.
Tumswalieni Mtume.
Hata sasa hivi tena kitabu nilikuwa nasoma hivi juzi juzi. Soma kitabu mpaka unalia Sheikh. Mtume swalla sallam ataambiwa nenda kaangalie ile mizani. Ufike tuangalie huyo. Huyo unaisema kwamba ana shida, nenda kaangalie. Basi Mtume swalla sallam atafika ataangalia. Kuangalia tu mizani imejaa. Sallu ala rasulillah. Afanya maulidi hapa, amefanya mchezo. Atakutambulisha hapa yuko fulani, yuko fulani. Mtambulishe Mtume sasa tumuelewe Sheikh. Allah. Bado kwa Mtume tunahangaika bado. Hivyo unasikia vituo hivyo 50. Kuna vituo kiama 50. Kuvuka ni shida mpaka Mtume swalla sallam aje. Shida. Ya watu wanafanya maulidi wanacheza cheza. Mtume ni wa kuchezea. Nabillahi Ayubu ataomba aingie kwenye pepo ya Mtume swalla sallam na Daudi. Nataka niingie peponi kwako. Fikia mchezo. Kwa miftahul janna at-tauhid. Kumpwekesha Mungu tu. Wa miftahul ilmi, na ufunguo wa nini? Wa ilmi. Wa miftahul ilmi, ufunguo wa ilmu. Husnus suali, ni kuuliza kuzuri. Husnu suali ni swali zuri. Kuuliza. Kuuliza. Miftahu wa miftahu ilmi, ufunguo wa ilmu. Husnu suali ni swali zuri. Na hiki ni kisa kimetokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekaa na masahaba zake, kaja Jibril pale. Sinajulikana hiyo. Akaanza kumuuliza nini? Ma huwa alislam? Ma huwa Islam? Islam ni nini? Kitu gani? Anta shahada kadha kadha kadha. Sadaqta. Ma huwa al-iman? Sinafahamika hii hadithi eh? Tunaisoma kule kwenye primary school ya nani? Naisoma hiyo. Dura al-Bahia eh? Dura al-Bahia. Vile vitabu tunaviona ni vidogo vidogo sana vile. Kuna mtu mmoja akatafsiri Safinatun Najah. Kile kitabu kile. Basi ile tafsiri la utafsiri yeye ina peji zaidi ya 400. Katafsiri Safina tu. Unaona kitabu cha Safina si mnakiona kile? Hakina hata peji 100. Basi yeye katafsiri ya Safina peji 400. Anapita mle, anaswaga, anapiga hadithi, anapiga qawali ulama. Sisi leo kitabu kidogo. Sio kitabu kidogo, ni kitabu chenye kurasa chache. Kwa sababu ule unazungumzia arkanu Islam, hata uende chuo kikuu ni zile zile, ni 5. Arkani ni zile zile. Kwa hiyo kuuliza. Kwa hiyo Jibril akaja kuuliza, alipoondoka akamuuliza, atadiri manisali ya Umar? Kwa nini alimwambia Umar? Atadiri manisali ya Umar, unamfahamu huyu alikuwa anauliza hapa. Kwa nini mwambie Umar radhiallahu anhu wakati kulikuwa kuna maswahaba wengi? Kwa nini kuna maswahaba wengi pale amwambie atadiri manisali? Umar radhiallahu anhu hakufurahia kisa cha yule jamaa. Maana si alikuja kama Mwarabu fulani hivi, kama Mpemba Mpemba hivi, na ile kwa Mpemba mbona hajulikani hapa? Kama Mpemba hivi kaja kwenye sura ya kawaida. Lakini yule jamaa kaja akakata majlisi, kaipasua, anakuja mpaka mbele ya Mtume, alafu akaa mbele ya Mtume, alafu yani kamsogelea kabisa. Basi Omar, huyu jamaa atakumfanyaje? Yani kina watu walikuwa hivyo jamani. Watu walikuwa hivyo. Soma kisa cha Saad ibn Abi Waqas. Saad ibn Waqas amekaa nyumbani kwake, sema mimi sijisikii vizuri. Nyumbani kwa Mtume leo kutakuwa kuna jambo. Katoka kwake kimya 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 mpaka nyumbani kwa Mtume, kakaa nyuma pale kabana namna hii. Nakaa naangalia. Mtume sasa anambia, Saadu, umefanikiwa ulichofanya. Anashtuka. Mtume yumo ndani anamwona mtu. Watu walivyokuwa wanapenda Mtume Muhammad asidhuriwe na kitu. Kwa hapo Umar akinamnani huyu jamaa vipi? Ndio akamwambia, unamjua huyu? Maana sana hasira sana. Una hasira imejaa sana. Huyu jamaa hebu punguza hasira zako kwanza kidogo. Ndio maana yake. Ndio maana yake ile kumwambia tajima ni sema yake ni kwamba hebu punguza, unamfahamu?
Qala Allah wa rasuluhu ala, mimi si huyu jamaa wala simjui. Hadha Jibril. Omar anashtuka. Kumbe huyu jamaa alikuwa anakasirika, kumbe ndo mwalimu wake. Atakum, amekuja kwa ajili yenu. Sio atakum amewajilieni, atakum amekuja kwa ajili yenu. Maana mmekaa na mimi amfanyaje? Hamniulizi. Kaa tu hapa mniulizi kuuliza. Tena wa husnul isghai, wa husnul isghai, na utulivu kwenye kusikiliza. Wa husnul isghai, na utulivu kwenye kusikiliza. Inaona kwa darasa letu leo. Msomaji anatakiwa msikilizaji mzuri. Uwe ni makini kwenye kusikiliza. Ukiwa makini kwenye kusikiliza, fahamu yako huwa inazidi. Na ndio maana utaona watu wengine mpaka anamwangalia yule anayesema usoni, umakini ule kwenye kusikiliza. Hizo ndio funguo za ilmu. Uwe ni mwenye kuuliza uliza. Hiyo ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu aliwafanyia hata mitume wake. Wanapokea vitu hawaulizi. Wa matilka biaminika ya Musa. Ni nini hiyo? Qala ya swaya. Mwenyezi Mungu ni fimbo hiyo. Ni fimbo tu hiyo. Kumbe ni fimbo hiyo. Falqi, hebu tupa chini basi uone mambo. Kutupa chini ikawa nini? Mungu ambia, unaona ni kitu cha kawaida hicho. Kwa sababu hata kule alikochukua kwa Nabii Shuaibu kule ilikuwa ni kuichukua tu kwamba zilikuwa fimbo mbili, akaambiwa kachukue ile ndogo, kalete ile fimbo ndogo ile. Lakini kila akitaka kwenda kushika inaingia ile kubwa ile. Na Shuaibu anataka kujua huyu jamaa ndio yule mtume kweli, maanake alishajua historia mtume atakayekuja atapita, atakuwa anasaidia watu na nini na nini. Ndio huyu, kaleta ile fimbo ndogo kachukue pale. Inakuja kubwa. Si rudisha. Haukuona kuna nyingine pale? Ipo. Rudisha hiyo, lete ile. Yaani haikubali ile, ambia basi. Yeah. Sasa Nabii Musa kaisha sahau kabisa. Kaisha sahau hata mazingira ya kuipata ile fimbo, kaisha sahau. Ni kama vile ilivyokuwa Mariam Mariam, Sayyidina Mariam radhiallahu anha alisahau mazingira yale alikuwa anaishi. Kilikuwa kinakuja chakula kwa miujiza. Ya anna laki hadha Zakaria. Vipi wewe mtoto? Mbona mambo ya ajabu ajabu, nimekufungia. Na mnajua maana ya mihrab maana yake? Mihrab. Neno mihrab, unajua maana neno mihrab? Jamani. Subhanallah. Sheikh Musa, mihrab. Wewe ndio unagafa.
Mihrab, sehemu ya kupigana
Ni harbu, harbu.
vita.
Huyu ndio anatuongoza kupigana na shetani, ndio mihrab. Ndio jemedari wetu. Tukija hapa tunakuja kupambana kweli kweli. Alafu simu yako inalia. Huwa tunasahau hivyo. Kasahau, kafungiwa ndani, yuko msikitini na kafungiwa kwenye mihrabu kama hapa. Yanaingia vitu. Harun, anambia, wewe vipi hivi vitu vyakula na tukua vyakula tunakuletea vyakula kuna vingine. Anasema hadha min indillah, mimi naona kama vinakuja vyenyewe tu. Sasa anakuja Jibril anaambia Mungu amesema sasa unataka ubebe mimba. Ameshasahau. Anashangaa. Anna yakunu li mtabebaje sasa?
Ghulam.
Kasahau kule. Na sisi ndio hivyo tulivyo. Ukipoteza simu leo unasahau neema za Mungu zote yani. Hivyo. Kwa tuwe hivyo, tuwe tunani. Tunauliza vizuri na tuwe tunasikia vizuri. Wa miftahu nasri wadhafari, wa miftahu nasri wadhafari, na ufunguo wa nusura, kupata nusura, wadhafari, na ushindi. Wa miftahu nasri wadhafari, na ufunguo wa kunusuriwa na kushinda. Ukitaka Mungu akunusuru na ushinde, unatakiwa udumu kwenye nini? Asabru. Sabru.
Fasbir sabran jamila. Wanakuudhi au utashinda tu, subiri tu. Subiri. Hata kwenye majumba haya yanajengwa na subira. La tubna albuyutu ala almahabba bal tubna ala sabr. Majumba yote ya hizi tunaishi kwenye ndoa bila kusubiri. Na kuna kitabu kimoja muhimu sana kwa wanaume kuwa nacho. Kinasema mwanaume ili aongoze ndoa yake lazima awe na vitu viwili, alhilmu wasabru. Basi itakwenda. Tafikia mahala utashindwa, utaacha, lakini mtakwenda. Subira. Na subira zina aina, ziko aina karibuni 6. Na subira zina majina. Subira zina majina. Sio kwamba eti subira zote, kuna subira. Wa miftahul mazid. Si ndio tuko hapo? Ndio ushahidi huo. Wa miftahul mazidi, na ufunguo wa kuzidishiwa. Ukitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie, unatakiwa uwe na tabia gani? Ashukuru. Ndio darasa letu. Huo ndio ushahidi. Mkisoma hapa juu utaona wameandika andika hapo shukuru ziko hivi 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 hapo. Haya. Mwenye swali lakini leo hayupo. Tulijibu hivyo hivyo. Rawaina katasi ya pili. Hapo tumeshamaliza. Tulikuwa tunathibitishia yale maelezo yangu yale.
Labda Sheikh hapa kwenye unaweza kuruhusu kuuliza hapa
Uliza.
kwenye hii husnu suali. Manake hapa patakuwa pana kinyume chake pia, kwamba kuna uulizaji mbaya na sisi ni wanafunzi vizuri hapa tukajua.
Maswali, kuna masala yanaitwa mas'alatu tasjil. Kuna masala yanaitwa mas'alatu taskhir. Kuna msiandiki yako aina nini? Kuna masala mtu anauliza taayib. Kuna mtu anauliza anataka kukuaibisha. Anauliza swali hapa shekhe, yani kukuaibisha tu, ipo hivyo. Na kuna maswali mtu anataka kuuliza akudhalilishe. Na kuna maswali mtu anauliza afahamu. Ndiyo masala tu musajjala, anataka afahamu. Lakini pia kuna masala tu tadhkir. Kuna mtu anakuuliza ili akukumbushe. Kuna mtu anakuuliza akukumbushe. Ilitokea sisi hiyo kwa Shekhe, Mwenyezi Mungu amrehemu. Alisema wa anharu, na mito. Tulikuwa tunazungumzia kuingia mchana nani. Kweni naharu wingi wingi wake ni nini?
Anha.
Umeona? Na naharu wingi yake nini?
Anha.
Anharu. Umeona shughuli? Kwa akatoka akaja kuzungumzia mito, akaenda paka kwenye mito akadani. Basi mtu mmoja akauliza, Shekhe, ida sala leo sijaelewa linahusu tunazungumzia nini? Shekhe, kwa unaweza kumuuliza mtu tadhkiri kwa ajili ya kufanyaje? Kumkumbusha jambo. Alamtara kaifa fala rabbuka bi ashabi fil. Anakumbusha Mtume swalla salama, hawa wanakufanyia vitimbi, lakini Mwenyezi Mungu anaweza akafanya maajabu kama vile alivyofanyia watu wa fil. Anamnani alamtara hivyo. Kwa hiyo ni nani? Ndio yule Dhul Yadaini. Kuna mtu sahaba mmoja akaitwa Dhul Yadaini, yani mwenye mikono miwili. Aliitwa mwenye mikono miwili kwa sababu alikuwa na mikono mirefu sana. Alikuwa na mikono mirefu sana, yani mikono yake ilikuwa inavuka magoti. Kwa hiyo ukawa kama mkono mmoja ni sasa na mikono miwili. Dhul Yadaini waliswali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam swala ya dhuhuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali raka tatu, akatoa salamu, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah. Kamaliza akasema, ya Rasulullah, nimepata mushkeli mimi ninaswali. Akasema, akusulati salatu ya Rasulullah, hivi swala ya dhuhuri imepunguzwa raka? Alikuwa anamuuliza alikufanyaje? Kumkumbusha. Akamwambia la, hasijaona. Basi swala ina thalatha. Tumeswali ngapi? Mtume akageuka, Allahu akbar. Kwa hiyo alimuuliza yule, hakumwambia ya Rasulullah tumeswali tatu bana.
Kaambia akusurati salatu ya Rasulullah, swala hivi zimepunguzwa, imepunguzwa hii ni swala. Na kama yule mtu alioingia wakati Mtume sama anahutubu akamuuliza, ya fulan asalaita tahiyat almasjidi, huwa inaitwa mas'alatul istifsari. Istifsari, unaweza kuona kuna mtu mwingine anasema kuna kuuliza kwa kupambanua. Kuna mtu anataka kupambanulie. Mtu umeona kabisa amekula amemaliza amenawa, unamwambia umeshiba? Shekhe, umeona mpaka nimenawa shekhe. Na chakula kimebaki. Ni istifsari hiyo, ni swali, hakuna ugomvi. Kwa hiyo hapo mtu ambaye hana uulizaji mzuri huwa anamkasirisha yule anayemuuliza, lakini pia huwa anapoteza muda. Au mtu anauliza kwa sababu ya kejeli kejeli, mtu huwa anapoteza muda na ufahamu, anaharibu ufahamu wake. Unaona?
Lakini pia Sheikh, hapa kwenye lugha za kuuliza kuna mtu badala ya kusema naomba kufahamu anasema nataka kufahamu.
Unamrekebisha tu. Namrekebisha.
Sio sahihi.
Sio sahihi, unamwambia tu sema naomba.
Sheikh, katika hilo ili la kuuliza, mimi nauliza, mimi nafahamu, nauliza ili na wengine wanufaike.
Ndio inaingia katika tasjili. Unaweza kuwa jambo unalijua lakini ukajua hapa ili jambo linawezekana lifahamiki, ukamuuliza. Lakini wewe walijua sana. Na ndio alipoulizwa Mtume sasa, mata taqumu saa, lini kiyama kitatokea? Ikaonekana kwamba muulizaji ndio anajua zaidi kuliko mwenye kuulizwa. Naye akamwambia basi nieleze hata dalili zake za kiyama. Akamwambia dalili zitakuwa hivi hivi. Haya, rawaina tumepokea habari an Abi Hurairata, kutoka kwa Abi Huraira. Haya majina mimi napenda, kama jina la Sungusungu mimi nalipenda sana kuliko lile jina langu, nalipenda. Jina ambalo unalipatia kwenye tukio la kheri, hilo jina ni bora kuliko jina lile. Kama vile anavyoitwa Abu Bakari ni Siddiq, anaitwa Siddiq, au Umar Faruq. Hawa na majina yao, lakini yapewa hiyo. Nzuri sana. Kama Abi Huraira, baba wa mapaka. Baba wa mapaka. Ni kama yule unapomsikia Ibnu Jauzi. Jauzi ni kungumanga, yani nyumbani kwao kulikuwa kuna mkungumanga wapamba sana na wanawagawia watu. Kwa hiyo watu wakawa wanakwenda pale nyumba ya Jauzi, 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 Jauzi. Kwa ile mtoto akaitwa mtoto wa Jauzi, mtoto wa kungumanga. Lakini kungumanga sio baba yake, ni ule mti tu, ule umaarufu wa kugawagawa. Kama wanaokusikia wanaitwa Ahlul Badru, Ahlul Badri. Hiyo Badri ilikuwa ni kisima cha mtu anaitwa Badru, mpaka jina lake wakapewa wale kwa wema. Maneno nzuri. Radhiallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani. Kimtaja mtume lazima mtakie rehma na amani. Na wala usiseme swalama. Mtume sallallahu huwa anatokea watu usingizini. Anatokea watu. Na sisi siku tutokea sasa, mnafanya maulidi zangu vibaya nyie. Iko siku tutokea. Na tunaomba tutokee kabla tujafa. Anasema Mtume sasa anasema u'tiyati ummati, umepewa umati wangu. U'tiyat ummati, umepewa umati wangu fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Sisi tunasema, nilikuwa natoa wadhi hapa baada ya Ijumaa. Tunafanya mchezo sana jamani. Umepewa umati wangu fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, khamsa khisalin, mafungu mangapi? Matano. Au mambo mangapi? Matano. Khamsa khiswali, mafungu matano au mambo matano umati wangu umepewa. Lam yu'tahunna, hawajapewa mambo hayo. Lam yu'tahunna, haijatokea kupewa mambo hayo. Ummatun, umati wowote. Ummatun, ummati, kuna mateni pale. Ummati wowote kanati qablahum, uliokuwa kabla ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La kwanza Watu wanaandika tafsiri waseme. Imeeleweka eh? Khulufu fami swaimi. Khulufu. Kwa hiyo ile inaitwa watasema harufu si sahihi. Sahihi nini? Ni khalufu. Ndio nani? Au khulufu. Nasikia una khulufu mbaya. Kwa sababu ile harufu ni Kiarabu. Ni neno la Kiarabu lakini linatamkwa Kiswahili tu. Khulufu famiswaimi, harufu ya kichwa cha mfungaji, cha kinywa, harufu ya kinywa cha mfungaji. Khulufu famiswaimi, harufu ya kinywa cha mfungaji. Atyabu inda Allah, ni nzuri mno kwa Mwenyezi Mungu. Atyabu imekuja kwa ismu nini? Tafdhili. Atyabun, ni nzuri mno, inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min raihatil miski, min raihatil miski, kushinda mbali sana harufu ya miski, kushinda mbali mno harufu ya miski. Min raihatil miski, kushinda mbali kabisa harufu ya miski. Hilo la kwanza tumepewa sisi. Watu wa zamani walikuwa wakifunga vinywa vya nuka, harufu haibadilishwi kuwa ni miski, isipokuwa hii tumepata sisi ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo usimwambie mtu aliofunga domo lako la nuka, la, utamfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndondocha, kwa sababu ile harufu ni nzuri sana. Kwa hiyo kaambiwa Mtume, wewe umati wako nimewapa somo hii na ile harufu ile nimeibadilisha. Kwa hiyo malaika wanaotembea humu wanasikia unyunyu. La kwanza. Sisi tunafanya mchezo sana. Madarasa kama hizi watu hawataki kukaa. La kwanza. La pili, watastaghfiru lahumul malaikatu. Watastaghfiru lahumul malaikatu, na wanawaombea maghfira. Na wanawaombea maghfira malaika. Watastaghfiru lahumul malaikatu, na wanawaombea msamaha. Yani hapa tunaombewa msamaha. Yani wewe unaona umeshindwa na njaa, kumbe ni kazi shekhe. Kuna malaika anahenyeka. Ile kushinda kwako na njaa na kiu ile, unamhenyesha malaika wako wanahenyeka saizi. Wanatutakia maghfira tokea muda gani? Hatta yuftiru, mpaka tutakapofanyaje? Mpaka tutakapofutari ile jioni ndo wanapumua. Kwa na kesho tena tunawaajiri tena, tunawapiga ajira.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo somo iendelee isiendelee? Mwaka mzima shekhe. Unaambia malaika wewe umelala zako hata usingizi. Kama baba sisi tunafanya kitu kingine kabisa. Wako Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu. Allah. Mpaka tusosi. Kwa ile adhana leo hataki iadhiniwa saa 2 ya usiku. Yaani nyemi tu. Nyemi tu. Waendelee tukupiga maghfira kama itasogezwa mbele. Kwa hiyo kuna wenzetu kule wanapata kero lakini kheri. Kuna watu wafunga swaumu masaa 17. Masaa 17. Yaani kwa usiku ni masaa 5 tu. Hawa wanapata shida ile ya muda mrefu, lakini wanapata raha istighfari chache nyingi. Nyingi. Ndio ile asa an takrahu shay'an wa huwa khairu. Hawaadhini tu. Sasa sio Bilali upitishe muda wa kuadhini, ukipitisha unapata dhambi. La pili hilo. Sawa eh? La tatu. Hii umati nyingine walikuwa hawana. Walikuwa hawana hii. Ni sisi tu umati Muhammad. Sasa ndio Mungu anasema wa antasumu khairu.
Fungeni nye, kuna kheri sana nimeweka malaika mimi kwa ajili yenu nye umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine walikuwa hawana hiyo. Tena watusaffadu tena, si ndio? Watusaffadu maradatu shayatin, watusaffadu na vinafungwa, watusaffadu na vinafungwa maradatu shayatin, vitimbi vyote vya mashaitani, ushawishi wote wa mashaitani. Watusaffadu na vinafungwa maradatu shayatin, vitimbi vyote vya shaitani. Kwa ni kwa maana wanaofungwa ni nani? Mashaitani. Nyumati zingine zilikuwa hazina, yani walikuwa wanafunga na mashaitani wamo tu. Sisi tumepewa hiyo, ni neema. Mashaitani saizi wako sero, na wakitoka kule shekhe vurugu, toka kule vurugu. Fala yasiluna fihi, fala yasiluna fihi, hawarandirandi katika mwezi wa Ramadhani. Fala yasiluna fihi, hawarandirandi, hawatembei, wako jela, hawarandi, hakuna kuzurura, yani wako kwenye corona. Sasa mashetani wote corona, kwa hiyo kwenye karantini, mchezo. Ila makanu yasiluna ilaihi, hawarandirandi katika mwezi wa Ramadhani, ila makanu yasiluna ilaihi, kuyafikia yale walikuwa wanafikia nje ya mwezi wa Ramadhani. Hatufikishe ila makanu yasiluna ilaihi, kwenye zile nyanja, kwenye maeneo, kwenye sehemu walizokuwa wakizifikia nje ya mwezi wa Ramadhani. Sasa kwa nini mwezi usiendelee mwaka mzima? Ndiyo maana wale wacha Mungu wakiomba Ramadhani iwe mwaka mzima, sababu wanapumua. Na ndiyo leo unaona hata pale jirani yangu tunashukuru alhamdulillah Ramadhani pale ule mziki wapigwa, lakini si vile hata yeye anajua, maana shetani sikapunguza kasi, hayupo sasa, imebakia ni yeye na nafsi yake. Yule alikuwa anakuja kumchochea chochea yule hayupo, kwa hiyo naye kaona ubinadamu kapunguza kidogo. Na ilikuwa ikipigwa hiyo mpaka saa 9 bu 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 bu, lakini hii Jumamosi ya pili wapiga saa 8 wafunga. Jamani, tuko pamoja? Tunamaliza muda maswali.
Watusafadu maradatu.
Vitimbi, vishawishi. Vikifungwa vishawishi, na maana ndio shetani mwenyewe kafungwa. Ukitaka vizuri kuelewa haya, tafuta Sahihu Ibn Khuzaima, nenda katika babu siyam. Kaeleza vitu vya hatari humo. Sahihu Ibn Khuzaima kaeleza vitu vya hatari. Fala yasiluna fihi, hawarandirandi kwenye mwezi wa huu wa Ramadhani, hakuna kuranda. Ndio maana unaona msikiti unajaa. Msikiti unajaa. Sisi tunataka pia msikiti ujaa alafu juu. Ujaa alafu juu. Nimeeleweka? Kama mjielewa ni Kiswahili hicho. Hiyo ni ngapi?
Ya
Ya tatu. Ya nne. Hii ndo tamu, hii mimi naipenda hii. Wayuzayyinu Allahu, wayuzayyinu Allahu, na anaipamba Mwenyezi Mungu. Wayuzayyinu Allahu, na anaipamba Mwenyezi Mungu jannatahu. Anapamba nini? Pepo. Licha ya kufungua milango yote iko wazi, Mwenyezi Mungu mle kuna vitu anaweka kwa wale aswaimin, kwa ajili ya wenye kufunga. Zile pepo zile za kule kwenye rayani kule ndo za pambwa zile. Kwa sasa sisi tuko huko tunahenyeka kule, Mwenyezi Mungu naye kula yaumin huwa fi shani, mwezi wa Ramadhani. Kwa mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu wayuzainu Allah, na anapamba Mwenyezi Mungu jannata pepo yake fi kulli yaumin, kila siku. Sio kwamba eti ile atapamba tu eti siku moja alafu kamaliza, kila siku. Hapa paweje, hapa paweje, hapa paweje hivi, hapa wakija wakaeje hivyo.
Fayaqulu, anasema Mwenyezi Mungu akiwa anapamba, fayaqulu, anasema yushaku ibadi as-salihun, yushaku ibadi as-salihun, haitakiwi kuwa kwa waja wangu wema. Yushaku ibadi as-salihun, sio wanashaka, haipendezi, haipendezi ibadi as-salihun, kwa waja wangu wema, an yulqu anhum, an yulqu anhum, lifanyike jambo kwao, an yulqu anhum, lifanyike jambo kwao, almaunata, lenye upungufu, almaunata, lenye upungufu, wal adha, na maudhi. Hawatakiwi waje hapa. Hatuwezi kuona kasoro kwenye utendaji wa Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema lazima niweke vyombo vizuri. Sitaki kuonekana kama kuna chembe chembe ya upungufu hapa. Kuna upungufu. Wala hakuna kitu aje hapa sijui aingie mtu ajigonge gonge. Masala yote yako vizuri. Wal adha, wala hakuna wayasiru ilaiki, wayasiru ilaiki, na wastarehe vizuri kwako wewe. Yani anapokuwa yeye fayaqulu, huwa anasema kuiambia nini? Pepo. Wayasiru ilaiki, na waje wastarehe vizuri kwako hapa. Na pepo yenyewe inashangaa mwezi wa Ramadhani inavyowekewa manjonjo njonjo. Subhanallah, subhanallah. Alafu mtu anakataa tuseme nasaluka, nasaluka, kataa, si tuapiga tuielewa hii.
Aljannata. Aljanna.
Pepo inarekebishwa kule. Nasaluka aljannata ilahi, tupe Mwenyezi Mungu kabisa hiyo. Tunajua Mwenyezi Mungu saizi yuko anashughulika. Anambia Mwenyezi Mungu anashughulika yeye, na sisi tunakupa neno letu hilo.
Yale mapambo, samahani kidogo.
Na
Samahani kidogo. Yale mapambo manake toka Mwenyezi Mungu alivyoanza kuiumba pepo na Ramadhani ambazo zimeshapita, yale mapambo huwa anabadilisha au yanaongezeka?
Shekhe kaka Ibrahim, leseni yako ikipitwa mwaka inakuwaje? Imekufa eh? Pamoja kama sisi zimeongezewa miaka. Ikiisha miaka inakuwaje? Inakuwaje?
Ime-expire.
Unafanyaje?
Na renew.
Umesikia kule. Mungu anarenew shekhe. Sio mapembo mwaka jana ikifika mwakani Mungu anasema hii imepitwa hii. Eka tena. Ni renew.
Sasa Sheikh, hatujafaidi kuyaona yale yanaondolewa.
Haujafaidi?
Kuyaona.
Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema usikutane na upungufu. Hii imeshakuwa second hand shekhe, ni upungufu huo. Au so upungufu? Mungu mwenyewe anasema yani haitakiwi aje humu aulize sasa. Hii mapambo ni ile 2002. Mungu hataki hiyo. Huo ni upungufu. 2002 peponi anataka akute new. Sheikh Musa, umeelewa hapo? Hivi unajua sisi Waislamu bana, ndio kama tulivyosema, amali haiwezi kunufaisha mpaka ujue nini? Ujue uhakika wa siri.
Wasiri yake.
Sasa hivi vitu hatuvijui hivi. Wazee ndio wanahangaika, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Kwa nini tunafanya astaghfirullah? Kwa sababu malaika wenyewe wanafanyaje?
Nafanya.
Wanafanya. Sasa wewe kwa nini usifanyi? Malaika wanakufanyia wewe. Sasa kwa nini usilete ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah? Kwa sababu malaika wenyewe ndio kazi yao hiyo. Kwa hiyo ni kama vile unaimbisha kwaya alafu unaambia malaika, unahamasisha wala kina komba ile ya kwaya.
Unahamasisha.
Kwa hiyo hapo wanafimbisha hapa, ashhadu an la ilaha illa Allah, unaambia malaika na staff, ongezeni mchezo. Hivi ni vitu, ndio maana watu walikuwa wanalia mwezi wa Ramadhani ukisha, wacha Mungu wanalia kwa kukosekana vitu hivi hapa. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema mwenye kufunga na furaha mbili. Kutana Mwenyezi Mungu utafurahi. Mwenyezi Mungu anarenew pepo. Tena Ni ya nne hiyo. Tunamaliza na muda wetu utakuwa umekwisha. Tunaingia tano. Wayughfaru lahum, na wanafutiwa kabisa. Wayughfaru lahum, na wanafutiwa kabisa fi akhiri lailati min, ule usiku wa mwisho ule wanafutiwa kabisa. Faqalu, ule usiku wa mwisho wanafutiwa. Faqalu, wakauliza, ya Rasulullah, hiya lailatul qadri, hii kufutiwa madhambi kabisa ni lailatul qadri? Qala la, Mtume akasema hiyo ni nyingine, ni nyingine hiyo. Si nimeeleweka? Lailatul Qadri tunafutiwa, Lailatul Qadri tunafutiwa pale. Lakini Mtume anasema na mwisho wa ule usiku wa Ramadhani, ule wa kuamkia Shawwali ule, yani ule ambao wanakwenda mwezi utaandama ule usiku wanafutiwa ule. Qala la walakin al-amil, akasema Mtume, eleweni hivi mfanyakazi, walakini al-amilu, lakini mfanyakazi, inama, hakika jambo la muhimu kwake, inama kasi jinginelo, yuwafa ajrahu, mfanyakazi huwa analipwa nini? Malipo yake, inda inqidai, anapofanyaje?
Amal. Umemaliza?
Anapomaliza bwana. Sasa na hao imaliza, Mungu anawapa. Jamani, haya somo letu limeisha na muda umeisha. Tumekula dakika 5 nzima.